Hii ni W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Ninayo ripoti kutokea hapa jijini Dodoma ambapo jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linamshikilia mtu mmoja mwenye umri wa miaka 25, jina limehifadhiwa, mkazi wa mtaa wa Ilazo jijini Dodoma kwa tuhuma za kumbaka mwanamke mjamzito mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa mtaa wa Kisasa. Akizungumza na waandishi wa habari leo Novemba 22 mwaka huu 2021 jijini Dodoma, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Onesmo Lyanga amesema kuwa tukio hilo limetokea Novemba 20 mwaka huu 2021 majira ya saa 10 alfajiri huko mtaa wa Kisasa, kata Makulu jijini Dodoma. Kamanda Lyanga amesema kuwa chanzo cha tukio hilo ni tamaa za kimwili, ambapo mtuhumiwa alimvamia mwanamke huyo akiwa amelala na kumfanyia kitendo hicho ambacho kilipelekea kupata maumivu makali.
Tunayo mtuhumiwa ambaye tutamshikilia kwa kosa la kubaka. Mtuhumiwa huyu aliweza kumbaka na kibaya zaidi alimbaka mama ambaye ni mjamzito kwa visingizio mbalimbali, aidha vya ulevi, aidha sijui nimepotea mlango, lakini swala ni kwamba kosa la ubakaji limefanyika. Kwa hiyo hivyo huo ni utetezi tu, aendelee kutoa utetezi wake, lakini sisi tunachukua sheria na muda si mrefu atafikishwa katika vyombo vyetu vya sheria.